Ni mashahidi, na unaweza kwenda pale barabarani ukasema mimi ni shahidi, Yesu anaokoa kwa sababu aliniokoa mimi. Mimi ni shahidi, Yesu anabadilisha kwa sababu alinibadilisha mimi. Nilikuwa kipofu, sasa ninaona. Nilikuwa mnyonge, sasa nina nguvu. Nilikuwa mwizi, sasa sio mwizi tena. Nilikuwa kichaa, sasa si kichaa tena, ni mzima. Nilikuwa. Unawaambia nilikuwa kwa sababu ni kweli ulikuwa. Ulikuwa mlevi, sasa sio mlevi tena. Ulikuwa muongo, sasa si muongo tena. Kwa hiyo sisi ni mashahidi, na una uwezo na ushahidi unao. Una shahidi, unasimama kabisa unasema nina ushahidi. Huwezi kwenda mahakamani kushahidia mtu bila kusema nina ushahidi. Na kwa jinsi hiyo unaweza kwenda kwa watu ukawaambia mimi ni shahidi, Yesu alinibadilisha. Nilikuwa mnyonge sana, nilikuwa maskini sana, nilikuwa ninaumwa umwa kila siku, lakini leo ni mzima, siumwi tena. Nilikuwa sina akili nzuri, sasa akili yangu imenyoka, ninafikiria vizuri. Nilikuwa nafanya biashara haiendi, sasa biashara yangu inaenda. Hivyo mimi ni shahidi, mimi ni shahidi. Anitoi mtu hapo kuniambia sio, ni ndio. Bwana asifiwe sana. Baada ya hapo nikawa wakati nimekaa hapo nikamwambia kweli mimi ni shahidi Baba. Mimi ni shahidi kwa sababu ulinibadilisha. Mimi ni shahidi kwa sababu uliniokoa, ulinitoa dhambini, ulinitoa gizani, ulinitoa kwenye mateso, ulinitoa kwenye shida nyingi, ulinitoa kwenye umaskini. Nilizaliwa kwenye familia ambayo haina uwezo, lakini sasa niko wapi? Hakuna mtu akikukuta umekaa hapa au umekaa kwenye nyumba yako nzuri, hawezi kujua ulikotoka, lakini wewe ndiye shahidi ya kule nilikotoka, kwamba nilitoka kwenye nyumba ya udongo. Ananiona kwenye nyumba yenye sakafu nzuri, anafikiri ndio hapa nimeanzia. Sijaanzia hapa, mimi ndiye shahidi wa nilikotoka. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sisi ndio mashahidi. Hakuna ambaye sio shahidi hapa. Hakuna ambaye hajui kitu ambaye kina alikotoka hapo, huyu ambaye alikotoka, shida alizokuwa nazo, matatizo aliyo, kila mtu ni shahidi. Hata hicho kidogo hicho kini shahidi, kinaweza kusema nyumbani kwetu zamani tulikuwa hatuna hata kiti cha kukalia, sasa hivi tuna viti. Kenyewe wewe mtu anapokuja kwenu anakuta kuna makochi ni kuzuri, kumefagiliwa, lakini hako ni kashahidi kanasema zamani hatukuwa hivi. Na hivyo kwenye wokovu sisi ni mashahidi ya kwamba Yesu anabadilisha, Yesu anaokoa, ametuokoa Yesu.